Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Jina langu ni Alex Amashi wa Amashi TV. Kipindi ni habari za michezo. Niko na mwenyekiti wa timu ya TSC Sports Club, timu mpya kabisa hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, timu ya walimu. Mbele yangu niko na mwenyekiti wa timu hiyo, atasema jina lake na aweze kutuambia kwa nini timu hiyo imeitwa TSC na TSC inatokana na nini. Karibu. Tuseme jina lako na una nafasi gani kwenye timu na uweze kuizungumzia TSC.
Naitwa Mafikiri Twinzi, ni mwenyekiti wa TSC Sports Club. Ni timu ambayo kama ulivyotangulia kusema ni timu ambayo ni mpya wilayani kwetu Korogwe. Hatujawahi kuwa na timu ya namna hiyo kabla ya hapa, na tunatarajia kuizindua tarehe 20 mwezi huu wa 11 siku ya Jumapili kuanzia saa 7:30 mchana.
Kwa nini nimeita TSC?
Tumeita TSC kwa sababu tafsiri yake ni Teachers Service Commission, kwa maana ya ni tume ya utumishi wa walimu wilaya ya Korogwe. Hao ndio wanaounda hii timu na ni halmashauri zote mbili, mji na vijijini, Korogwe mji na vijijini namaanisha.
Asante. Uzinduzi wa timu ya TSC hapa Korogwe mjini, labda siku hiyo nani mgeni rasmi atakaye hudhuria katika uzinduzi wa timu hiyo?
Ya, kutokana na umuhimu na uzito wa shughuli yenyewe, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Basila Mwanukuzi, Comrade Basila Mwanukuzi, ambaye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye hiyo shughuli yetu, na wageni wengine waalikwa ambao ni walezi wa timu hii ni wakurugenzi wa halmashauri zote mbili, kwa maana ya Korogwe mji na Korogwe vijijini. Na timu hii ni moja, sio kwamba kuna timu mbili hapa, ni timu moja ambayo ndiyo inayoitwa TSC Sports Club.
Asante. Hapa Korogwe tuna viwanja vitatu vya mpira. Kuna kiwanja cha chuo cha walimu Korogwe TTC, lakini pia kuna kiwanja ambacho kiko katika katikati ya mji wa Korogwe Manundu, lakini pia kuna kiwanja cha Sokoni. Mtatumia uwanja upi?
Uwanja tutakaotumia ni hapa tulipo sasa hivi, na ndio maana unaweza kaangalia nyuma yangu kuna vijana wanaendelea kufanya mazoezi. Ni sehemu ya walimu ambao watakuwepo kwa wakati wa uzinduzi. Kwa hiyo shughuli imenoga kweli kweli. Uwanja huu ndio utakaotumika na naamini kabisa kwamba watakuwepo watu wengi ambao wataburudika na kushuhudia tukio kubwa ambalo halijawahi kutokea wakati mwingine wowote ule.
Mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, kipindi ni habari za michezo. Ni mwenyekiti wa timu ya TSC hapa Korogwe mjini, anazungumzia juu ya uzinduzi wa timu hiyo tarehe 20 mwezi wa 11 katika uwanja wa Manundu Sokoni. Mpenzi mtazamaji, nipo na katibu wa TSC Sports Club, timu mpya kabisa ambayo inazinduliwa tarehe 20 mwezi wa 11 2022 katika mji wetu wa Korogwe. Mheshimiwa katibu, hebu tuambie maandalizi yakoje sasa hapa Korogwe mjini, maandalizi ya uzinduzi wa timu ya TSC? Kama katibu, naambia nini watu wa Korogwe?
Kwa kweli maandalizi yanaenda vizuri, kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Kinachosubiriwa ni siku hiyo watu wafike bila kukosa, waone shughuli yenyewe itakavyokuwa. Na kwa kweli kama unavyoona uwanja ndio huu, uwanja uko vizuri kabisa. Viwanja vya netiboli vipo upande ule na kila kitu kinaenda vizuri. Tunachosubiri ni siku hiyo ifike. Kwa kweli walimu na wapenda michezo wote wa Korogwe, wa wilaya ya Korogwe na maeneo ya jirani tunawakaribisha sana. Karibuni sana mje muone shughuli hiyo.
Sasa labda walimu wa Korogwe pamoja na wananchi wa Korogwe watarajie michezo aina ngapi siku hiyo?
Mheshimiwa MC, kama tulivyopanga ni michezo yote, lakini kwa kuwa siku hiyo ni siku ya uzinduzi, tunataraji kuwa na michezo, tutataraji kuwa na futiboli wanaume, netball, basketball, netball na michezo mingine ya ndani kama vile draft, kuvuta kamba, kufukuza kuku na michezo ya namna hiyo.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Nakushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji, alikuwa ni katibu wa timu ya TSC hapa Korogwe mjini, ndugu yetu Denia. Yeye kwa taaluma ni mwalimu, lakini pia ndio katibu wa timu ya TSC. Nikutakie jioni njema, lakini usikose siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 2022 katika uzinduzi wa timu ya walimu. Bwana, Usikose. Mpenzi mtazamaji, naitwa Alex Amashi wa Amashi TV. Kama alivyokujuza kwamba kipindi ni habari za michezo kutoka Korogwe mjini mkoani Tanga. Tumetoka kuzungumza na mwenyekiti wa timu ya TSC hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga. Sasa kulingana na umuhimu na uzito wa uzinduzi wa timu hii ambayo naambiwa mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Korogwe ndugu yetu Basila Mwanukuzi. Je, katibu wa tume ya utumishi wa walimu hapa Korogwe mjini anasemaje? Atasema jina lake tukamsikiliza.
Kwa jina naitwa Mwalimu Angelina Allen Msabaha, ndiyo katibu msaidizi Tume ya Utumishi wa Walimu wilaya ya Korogwe, kwa maana ya kwamba halmashauri ya mji na halmashauri ya vijijini, nikihudumia walimu wa shule ya msingi na sekondari wanaofundisha darasani. Kwa kweli uzinduzi huu tumeufurahia sana, mimi pamoja na stafu yangu yote tukishirikiana na wakurugenzi halmashauri ya mji na vijijini, maafisa elimu na wa halmashauri zote mbili pamoja na maafisa elimu michezo, tukiungana na walimu wote wa Korogwe vijijini na Korogwe mjini. Wito wangu ni kwamba kila mwalimu ninafahamu kwamba ana uwezo wa kushiriki katika michezo yoyote, kwa sababu tutakuwa na michezo inayotumia nguvu kama football, netball, lakini kuna michezo mingine tunaita indoor game, michezo ya ndani wanaweza wakashiriki. Tuna drafti, michezo mingine, na huko tunakoendelea mbele tunaweza kupata brass band, kwa sababu pia tunaye mtaalamu wa brass band, mwalimu mkuu kutoka shule ya msingi Boma.
Katibu wa tume ya utumishi wa walimu hapa Korogwe mjini anatoa hamasa kwa walimu wote wa Korogwe vijijini, Korogwe mjini juu ya uzinduzi wa timu nzuri kabisa ya walimu hapa Korogwe mjini. Bila kusahau kwamba mgeni rasmi katika uzinduzi huo atakuwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Korogwe Comrade dada yetu mpendwa Basila Mwanukuzi. Wewe mwalimu wa Korogwe mjini, Korogwe vijijini usikose. Asante sana.